Wanasaikolojia kote duniani wamethibitisha kuwa kila binadamu anahitaji kupendwa. Hata wewe nadhani unakubaliana na mimi kuwa hakuna asiyependa kuwa na mtu anayempenda, na hili linafanya mada ya mapenzi kuwa pana na inayoelezewa karibia kila sehemu, kuanzia vitabu, filamu mpaka stori baina ya marafiki. Mapenzi hubeba hisia ya furaha na kukufanya ujione wa muhimu. Lakini kwa bahati mbaya sana, mahusiano haya ya kimapenzi yana hatua. Kuna hatua utaona unapendwa kuliko unavyodhani, na kuna wakati unaweza ona dalili ambazo ukitafakari unakosa kujua kama unapendwa au kinyume chake. Sasa kwa wengine ni rahisi sana kujua pale mwenza wako anapoonyesha kuwa hana mapenzi na wewe tena, lakini wengine hushindwa kusoma alama hizi na kujikuta wakiwa kwenye mahusiano yenye maumivu na upendo wa upande mmoja. Sasa leo nimekuandalia baadhi ya vitu ambavyo ukiviona kwa mwenza wako basi ujue upendo umepungua, haupo kabisa, au inawezekana na kuacha taratibu. Kabla ya kuendelea na video hii, tafadhali onyesha upendo wako katika chaneli hii kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama kengele ili uweze kupata video zetu kila wakati tunapoziweka. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Namba 1, mawasiliano kupungua. Katika karne hii ya sayansi na teknolojia, kuna njia nyingi sana za mawasiliano. Asilimia kubwa ya mahusiano ya sasa huchochewa na mawasiliano baina ya pande mbili. Si kama wakati wa zamani ambapo watu iliwalazimu kutumia na barua au kwenda katika vibanda vya simu. Hivyo endapo mwanzo wa mahusiano yako kulikuwa na mawasiliano ya kila wakati katika kujuliana hali na kuongea mambo mbalimbali ya kufurahisha, na hivi sasa ghafla unaona hakuna mawasiliano toka upande wa mwenza wako, inawezekana kuwa kuna upungufu wa hisia za upendo toka kwake. Na tafadhali, hapa siongelei mtu kushindwa kupokea simu moja au siku moja kushindwa kujibu ujumbe mfupi. Hapa tunaongelea mawasiliano kupungua kwa wiki kadhaa, ikiwezekana hata miezi. Asikudanganye mtu, kila binadamu ana muda wa kuwasiliana na wapendao. Hivyo ukiona wewe tu ndio unamtafuta, basi taa nyekundu inawashwa. Lakini kabla ya kufikia kuhisi hivi, kwanza angalia ratiba na majukumu yake. Endapo amekuwa na majukumu mengi, basi kuna uwezekano kuwa akawa na upendo na wewe, lakini majukumu ni mengi. Namba 2, humfurahishi tena. Hii ni moja kati ya ishara muhimu sana ya kupungua kwa upendo toka kwa mwenza wako. Inapofikia hatua vitu ulivyokuwa unafanya na vikao vinamfurahisha kiasi cha kuvutiwa na wewe, na sasa anaonekana kutovutiwa navyo tena, kiasi kwamba hata unapojaribu kuvifanya, badala ya kumfurahisha unamkasirisha. Hii ni ishara kwamba inawezekana kabisa upendo wake kwako umepungua sana. Lakini kabla ya kuichukulia uzito ishara hii, angalia endapo umemkwaza jambo fulani au umemuumiza katika eneo fulani. Wakati mwingine matendo yako yanaweza kumfanya asifurahishwe na wewe katika vitu vilivyokuwa vikimfurahisha mwanzoni. Na kama hakuna jambo lolote upande wako na umemuuliza akasema hakuna ulilomkwaza, na ukaona wazi kabisa kuwa mwenza wako hafurahishwi tena na wewe licha ya jitihada unazofanya, basi anza kuangalia upya mahusiano yako. Inawezekana ndio unaachwa taratibu hivyo. Namba 3, ana ratiba za peke yake. Hii ni kwa wale waliokuwa katika mahusiano yaliyokuwa yakihusisha ratiba nyingi za pamoja, iwe ni kwenda sehemu za kufurahia maisha kila weekend, kutembelea marafiki au sehemu nyingine yoyote. Unapoanza kuona mwenza wako anakuwa na ratiba nyingi za peke yake ambazo wewe unaona wazi kabisa ziliwahusu wawili au ilikuwa ni kawaida yenu kufanya ratiba hizo mkiwa pamoja, basi ni dhahiri kuwa mtu huyo hahitaji kampani yako. Na unapoona kila unapotaka kwenda naye ratiba ya pamoja anatoa sababu za kutofanya hiyo ratiba, na jambo hilo likawa na mwendelezo kwa muda mrefu, ni wazi kuwa anakuweka pembeni, na kuna asilimia kubwa sana akawa anatafuta mwenza mwingine au akawa amepata mwenza mwingine tayari. Hivyo tafakari kwa makini. Namba 4, anawasiliana na wewe kama rafiki. Hii ni moja kati ya ishara ya wazi sana pale unapokaribia kuachwa au anapokuwa hana upendo na wewe. Mtindo wake wa mawasiliano hubadilika kutoka mtu anayewasiliana na mwenza wake mpaka kuwa kama mtu anayewasiliana na rafiki yake. Mawasiliano ya namna hii huonyesha hali ya moyo wa mwenza wako, kwani iko wazi mtu mwenye mapenzi huhakikisha anaonyesha mapenzi yake katika kila ujumbe anaoandika au katika kila maneno anayoyasema. Wakati mwingine mawasiliano ya mtu aliyepunguza upendo na wewe huhusisha majibu ya kifupi sana au kutojibiwa kabisa. Na unapoona hivi, Kuna asilimia nyingi sana kuwa yupo na mtu mwingine ambaye anawasiliana na mwenza wako katika namna ya kimapenzi, au wewe huna nafasi tena. Namba 5, hasira za haraka. Kuna watu wana hasira za haraka kama tabia, lakini kuna watu huonyesha hasira kwa watu wasiopenda au wasiokuwa na hisia nao tena. Unapoanza kuona mwenza wako anaonyesha hasira kali kwenye vitu vingi ambavyo ni vya kawaida au havina uzito mkubwa, basi tambua kuwa upendo wake kwako umepungua au umeisha kabisa, kwani mtu mwenye upendo na wewe hukuelekeza kwa upole na kuondoa kabisa matumizi ya hasira. Lakini mwenza wako anapoacha kukupenda huonyesha hasira za wazi kabisa, na inawezekana kwenye vitu vidogo sana ambavyo mwanzo hakuwa na hasira juu yake. Lakini pia angalia mahusiano yenu, inawezekana kitu hicho unakifanya mara kwa mara na kimeanza kumkasirisha. Namba 6, kutojali. Hii ni ishara ya hatari sana na mara nyingi hupelekea watu kuumia kihisia na ikiwezekana kimwili. Moja ya sifa ya watu walio katika mahusiano ya kimapenzi ni kujaliana. Kila mmoja hutakiwa kujali mambo yanayomhusu mwingine. Kujali ni moja kati ya nguzo kubwa ya mahusiano. Unapoanza kuona mwenza wako hajali lolote kuhusu wewe, hii ni ishara kubwa kuwa amepunguza upendo na wewe. Yaani nguzo hiyo imevunjika na muda si mrefu penzi litaanguka. Unapoanza kuona mwenza wako hajali unavyojisikia, hali unayopitia, ikiwezekana matatizo yako au furaha yako, hii ni wazi kuwa upendo wake umekwisha kabisa juu yako, hivyo tafuta njia ya kutatua hilo. Makala hii imekupa mwanga wa kujua nini kinaweza kuwa kinaendelea kwenye mahusiano yako, lakini hoja hizi si kwa kila mtu. Kwa wengine yawezekana ikawa ni sababu nyingine. Vivyo hivyo, makala hii haijalenga kuwashauri watu hasa wanandoa kuachana, bali kutatua changamoto zao kwa njia stahili. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi. Tukutane tena kwenye video nyingine.